24 are hereby discharged.
Watu watano miongoni mwao akiwa mwanafunzi wa shule ya upili wanadaiwa kuuawa katika ghasia za kijamii kwenye mpaka wa kaunti za Nakuru na Narok chini ya siku mbili zilizopita. Mzozo huo wa kijamii umekuwepo kwa muda sasa, jamii hizo zikizozania rasilimali za msitu ya Longoman na Likiwa ambapo shughuli za kilimo na kulisha wanyama hunoga. Hata hivyo, serikali imesitisha shughuli zozote ndani ya msitu hiyo hadi pale utulivu itakaporejeshwa. Mshirikishi wa Bonde la Ufa Abdi Hassan akitangaza operesheni ya usalama katika eneo hilo. Ken Gachuhi anaarifu.
Wakuu wa usalama katika ukanda wa Bonde la Ufa waliwasili Kilgoris Alhamisi kufuatia mzozo wa kijamii kwenye mpaka wa kaunti ya Narok na Nakuru. Katika kipindi cha saa 48 zilizopita, watu watano wanadaiwa kuuawa huku asasi za usalama zikithibitisha mauaji ya watu watatu tu katika mzozo wa rasilimali za msitu ya Likia na Logoman iliyo mpakani.
Wale ambao walitenda kitendo hicho ya kupiga wale vijana mishale tunawasaka.
Katika msururu wa mikutano ya usalama, mshirikishi mkuu wa Bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan alitoa onyo kwa wanaobeba silaha huku operesheni ya kuwasaka wahalifu ikianzishwa.
Mimi natangaza leo operation ya mwaka ndani ya msitu huu na ile ya Likia.
Miongoni mwa waliouawa katika mzozo huo ni mwanafunzi wa shule ya upili. Baadhi ya wakazi wakinyosha kidole cha lawama kwa maafisa wa usalama.
It's not going to be fair. Wacha serikali ichunguze, kwa sababu hiyo kijana hakuwa na kitu yoyote na hakugusa kitu ya mtu.
Baadaye wakuu wa usalama walielekea kwenye mpaka wa kaunti ya Narok na Migori ambapo baadhi ya jamii zimekuwa zikizozania ardhi.
We can't use violence as a basis to lodge complaints. We can't.
Ken Gachuhi, KTN News.
Shukran sana Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo. Polisi mjini Kisumu wamempiga risasi mtuhumiwa mmoja anayehusishwa na mauaji ya kinyama ya meneja wa huduma za ajira katika kampuni ya Wells Fargo Willis Ayeko. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Nyanza Patrick Tito, mtuhumiwa alikuwa miongoni mwa washukiwa watatu ambao walikuwa wanasakwa na maafisa wa polisi jana, ambapo mwanamke mmoja alikamatwa, mshukiwa mmoja akijeruhiwa na kutoroka. Ameongeza kuwa maafisa wa uchunguzi walipata taarifa kuwa mtuhumiwa mmoja aliyetoroka jana alikuwa jijini Kisumu katika nyumba ya wageni, na papo hapo maafisa walivamia eneo hilo kwa lengo la kumtia mbaroni, lakini alianza kutayarisha bastola yake, hali iliyowalazimu maafisa wa polisi kumpiga risasi.
They came here and approached the management to be allowed to see that person that we are following and who was their guest. When his door was knocked, requesting him to open, the officers were able to hear him cock his firearm. And